Gani?
Kiislamu.
Kumbe maneno ya Qur'an ni maneno ya Ya kweli, sawa.
Ya kweli.
Sasa kuna kitu Qur'ani nakwambia mzee wangu. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 2:138 alafu nikukaribishie mwalimu wangu.
Alafu aulize swali kama nayo.
Haya, kama kuna swali, aya moja tu alafu ulize swali.
Unajua nilikuwa nataka
Aya moja alafu ulize swali.
Qur'ani sura ya pili aya 138 inasema
138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu Mzee wangu, Mungu anasema kitabu cha Qur'ani hicho, Uislamu sawa, ni dini la Mwenyezi Mungu alilotupamba, ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, sawa.
Kweli.
Na Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Mungu hawezi pamba kitu kibaya.
Ina maana Uislamu ni dini
Dini ya
nzuri, dini nzuri, maana ni pambo la nani?
Mwenyezi Mungu.
Endelea mwalimu.
Basi na nyinyi vile vile kuweni Waislamu.
Basi Mungu anatoa sheria katika Qur'ani, anasema kuweni na nyinyi kina nani?
Kiislamu.
Waislamu. Mimi tayari mzee wangu, mimi ni Muislamu. Amebaki nani?
Na mimi ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo, na Mungu anataka uwe dini gani?
Na Mungu naye, unajua Mwenyezi Mungu
Naam.
Mwenyezi Mungu anatusikiza na si ndio?
Nakusikiza mzee wangu kabisa.
Na Mungu akiweka dini ya Kikristo alijua, unajua katika hata dini ya Kiislamu siko Washia na iko na si ni kweli?
Sasa Sijakataa kuna Mashia, kuna Ahmadia, wako wengi sana.
Ni wengi.
Lakini mzee, mimi narudi kwako. Kuna kitu umesema kikanishtua. Ati Mungu alileta dini gani? Hiyo ya Kikristo.
Dini ya Kikristo na venye unaona sasa, sikiza, wewe umezaliwa kwa Kiislamu, utafuata dini gani?
Asante sana. Umenisaidia sana. Ya Kiislamu.
Na mimi nimezaliwa Mkristo, nitafuata dini gani?
Ukipata udhibitisho utasoma, utafuata dini ya Kikristo.
Unajua mwisho wa mtu hujiamulia, hujiamulia venye umeamua ni Kiislamu, mimi nimeamua Mkristo.
Mwenyewe sawa, asante. Haya.
Wacha matendo yetu itukute wapi?
Mbele ya Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, na tulikubaliana.
Hapa tuwezi fanya nini? Tumekubaliana, sijakataa.
Mungu hawezi teremsha dini gani ngapi?
Haitamsha dini mbili, lakini unajua, lakini nimekueleza aje, atamshi dini mbili, lakini tunaabudu Mwenyezi mmoja.
Atateremsha dini ngapi? Bwana mzee hapo unacheka. Mungu mmoja.
Asante sana.
Haya, Ustadh Abubakar.
Mzee wangu, mimi mambo yako nimeyapenda kidogo kidogo kidogo. Ni mzee mshupavu, alafu pia ni mzee ambaye kwamba pengine una maono hapo mbele. Lakini kwanza kabla sijaingia katika dini hii dini, tuende hapa kwa Mungu. Wewe umesema kama Mkristo mnaabudu Mungu wangapi?
Mimi naabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Asante.
Sina Mwenyezi Mungu mwingine. Nasema tunaabudu Mwenyezi fulani. Naabudu Mwenyezi Muumba.
Asante. Mimi nauliza hivi.
Muumba wangu ameniumba.
Mimi usia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Ni kweli?
Sasa unajua inategemea kanisa.
Oh.
Inategemea kanisa. Sasa ukiniambia Mungu Mwana, Mungu Roho ni Ukatoliki, mimi sio Mkatoliki.
Oh, wewe uamini hiyo?
Ni
Mimi nimekuja sasa.
Unasikia?
Dhehebu lako gani?
Mimi ni PAG, Pentecost Assembly.
PAG, Pentecostal Assemblies of God. Asante. Hebu nikuje nikuulize. Katika umesema kwamba Ukristo Mungu kaleta Ukristo, kweli si kweli?
Mungu
Akaanzia akaleta Ukristo.
Ukristo. Mungu hakuleta Ukristo. Ukristo uliingia ndani ya Wakristo
Oh, kutoka wapi?
mbinguni wakati Mungu aliumba dunia, Adam na Eva.
Asante. Asante.
Hapo sasa ndo nini?
Ukristo uliingia.
Ukristo iliingia
Hebu ningependa nisome fungu moja tu kwenye Biblia na tubarikiwe sote pamoja. 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume. Inasema hivi 11:25 Matendo ni ya Mitume 11:25.
Mzee sikia hapo. Nasemaje mwalimu?
Inasema hivi: kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Naam.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Nakubiri na kuwafundisha. Asante. Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Antiokia. Wakati huo Yesu amepaa wapi?
Mbinguni.
Yesu amepaa mbinguni.
Imepaa mbinguni.
Baada ya Yesu kupaa mbinguni, baada ya miaka 14, wanafunzi wakaitwa Wakristo katika mji unaitwa Antiokia. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo unapata kwamba kumbe Ukristo kutoka mbinguni ulianzia Antiokia. Unapata? Ndio wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Unaona bana?
Nakusikiza.
Sasa ukiniambia kwamba Ukristo kutoka mbinguni utanishangaza, na wanafunzi waliitwa Wakristo. Na Yesu alitabiri habari hizi katika 24:4 Mathayo.
Kwa maana 24 24:4.
24:4 4 4.
Haya, 24:4 Mathayo.
Ningependa mzee wangu leo asikie. Hii Biblia hiyo.
Ni Biblia hii.
Karibu sana. Sawa sawa, 24 hapo.
Fungua tu. Hiyo ni Mathayo 24:4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watatoka kwa jina langu, watakuja kwa jina la unaniziba na hii mic.
Watakuja. Okay.
Wengi nasema kwa maana Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Mkristo, ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Asante mzee wangu. Yesu alitabiri ya kwamba kuna watu watakuja kwa jina lake wakisema wao ni Wakristo, wao ni Mkristo, nao kumbe watadanganya nani?
Adamu.
Watadanganya watu wengi, si kweli?
Wengi.
Asante sana. Kwa maana Yesu alikuwa si Mkristo, si unajua hivyo?
Yesu. Wewe ndio unasema Yesu hapo Mkristo.
Yesu alikuwa Kristo. Kristo. Yesu alikuwa Kristo. Kweli si kweli? Hebu Mathayo 1:18 au Mathayo 1:16.
Unajua
Nitumie tu hizo
Ako sawa. Yesu alikuwa Kristo, sio Mkristo.
Ah, very good.
But sisi ndio Wakristo.
Okay. Mimi nakuja huko.
Ah, wewe mzee pokea.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Asante hapo hapo. Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni mwana wa nani?
Mwana Mariamu.
Mwana wa Mariamu. Asante sana. Kumbe Kristo ni mwana wa Mariamu, sio nini?
Wewe sasa unajua vile unasema ni venye unasoma kwa Biblia, kwa Biblia yako
Na Biblia ndio mwongozo.
Sasa wewe nitakuuliza
Mzee ni mjanja anaelewa.
Yes. Vipi? Mzee wangu, sasa mimi nakukaribisha wewe katika dini ya Yesu. Wewe unampenda Yesu?
Mimi nampenda Yesu.
Sasa sikiza Yesu anasemaje katika 5:25 Mathayo.
5:25 Mathayo mtakatifu.
Naam.
Nasoma mara hiyo hiyo mwalimu.
Soma.
Inasema hivi 5:25.
Matano.
Patana na mshitaki wako upesi wakati upo pamoja naye njiani. Yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani.
Asante. Yesu anasema tupatane kabla tuja, yani unaona kuna baraza la wazee, kuna wazee wa nyumba kumi. Sasa Yesu anasema tupatane, tumekosana mimi na wewe nyumbani, tupatane kabla uamuzi, kabla mmoja wetu hajachukua uamuzi wa kupeleka mwenzake kwa nani?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi. Asante. Kadhi unamjua nani?
Kadhi ni jaji.
Jaji
Ni kadhi. Kadhi ni ule, ni kama Si polisi.
Kama tu polisi.
Tulia, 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 tulia.
Si polisi.
Ndio tunakuja kwako.
Kadhi si ni mwenye kwa dini. Sasa ni mkubwa mwenye haiko kama msikitini pale. Unaona kadhi. Sasa tunaenda kwake.
Ndio.
Ndio sasa kabla ile mambo tunatatua kabla tujafanya nini?
Hatujaenda.
Ndio hiyo.
Asante sana.
Ni hivyo.
Kwa hivyo Yesu anakutuma kwa nani?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi. Je, leo Yesu ukifuata maamrisho ya Yesu kwenda kwa kadhi, utakuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Yeye Muislamu.
Dini.
Leo.
Hapo.
Mzee wangu, kuna swali yoyote mzee kabla tujakwenda mbele?
Mzee ameelewa kabisa.
Mimi sina swali lolote, nikushukuru Mungu ameweza kutupatanisha mwezi wa Ramadhan, tunaongeleshana, tunafunzana mambo ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana, karibu. Asante.
Unaweza ambiaje Waislamu wale wamefunga huko?
Asante sana.
Mimi nashukuru, naambia Waislamu wafunge kwa njia nzuri.
Ndio.
Mungu naye atubariki kwa njia nzuri.
Asante.
Tukimaliza wakati tutamaliza mfungo, tuzidi kushukuru Mwenyezi Mungu na azidi kutulinda.
Asante. Asante. Mzee wangu, maoni yako ni mazuri na mambo yako ni mazuri. Je, Waislamu wanapokuwa wamemaliza Ramadhani, kuna sikukuu wanasherehekea, inaitwaje?
Idi.
Ushaona kwa Biblia?
Hapana. Kwa Biblia hakuna.
Hosea 9:5. Msomee Hosea 9:5, msomee.
Hosea 9:5. Hosea 9:5.
5.
Inasema hivi.
Mzee hajawahi kuona hiyo, acha aone.
Kwa hii
Hajawahi ona.
Angalia hapo mzee.
Hosea 9:5.
Ndio.
Yeah, Hosea.
Hosea 9:5.
Oh, 9:5.
9 9.
Samahani. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Asante. Mungu anakuuliza wewe ndugu yangu utafanya nini katika siku ya nini?
Ya mkutano wa Idi.
Karamu ya nani?
Ya Bwana.
Kumbe Biblia inataka usherehekee karamu ya nani?
Ya Bwana.
Inaitwaje?
Idi Fitri.
Ukiwa Idi, ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Uislamu.
Basi inshallah.
Nashukuru inshallah.
Asante, karibu sana. Asante, asante.
Asante sana, tumeshukuru sana.
Vipi bro, unasemaje bro?
Mimi sina maoni.
Karibu sana. Karibu sana bana. Brother, unasemaje bana? Karibu kwa Uislamu. Unaitwa nani? Usiangalie pembeni bana. Brother vipi?
Wanaogopa kamera kabisa.
Naona kidogo.
Masaa.
Ndio jambo la kuzungumza.
Sije.
Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu wanaotufuatilia au wanaofuatilia channel hii ya Kocha Abubakar Da'wa wakiwa na Saidi Mwirigi, channel ya Saidi pia vile vile. Naomba muweze kusubscribe katika channel yetu Saidi Mwirigi.
Saidi Mwirigi Da'wa Kenya.
Asante.
Saidi Mwirigi Daawa Kenya.
Abubakar Koech Dawa Kenya ama Abubakar Koech unanipata. Kuna jambo ambalo kwamba ningependa kuzungumzia Sheikh Saidi.
Naam.
Na jambo hili kidogo jambo hili ambalo kwamba ningependa kuzungumzia ni kwa manufaa kwa ajili ya watazamaji wetu na umma. Alhamdulillah, kwanza kabisa tunaambiwa Waislamu wote ni ndugu, na kazi hii ya dawa ni kazi ambayo kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu ametupatia katika vifua vyetu. Kama unavyojua Saidi ni mhadhiri ama ni mhubiri mkongwe, ni mhadhiri ambaye kwamba ameanza tangu kitambo, na mimi pia vile vile ni mhadhiri ambaye kwamba nimeanza kazi hii kitambo. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi kuwa na Saidi pamoja ni maridhia yake na pia maridhia yangu, yani tumeridhiana sisi kufanya kazi kwa pamoja ili kwamba kuzidi kuendeleza gurudumu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Kuna jambo ambalo kwamba kidogo ningependa kuzungumzia. Kuna bwana mmoja ambaye kwamba yeye amekuwa akinifuata katika mtandao wa TikTok, amenifuata katika mtandao wa Facebook, na pia vile vile sasa hivi naona tukiweka video zetu anachangia kama kutaka kutukusanyisha na Saidi ama kutaka kutukusanyisha pengine na Yusufu ama kuonesha kwamba pengine Saidi akiwa na Abubakar si sawa, Saidi anafaa kuwa na mtu fulani. Na natumai pia vile vile ni kazi anafanya. Kwa mfano tunajua kwamba ndugu yetu Yusufu amekuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu, Mungu ampe shifa, na ingewezekana Saidi pengine aweze kukaa tu bila kufanya dawa akaweza kuungana na mimi.
Mungu ampe shifa inshallah.
Kwa hivyo namshauri yule ndugu yetu ambaye kwamba pengine anapotuona na Saidi anaona gere. Kwanza Saidi, jambo la kwanza, Saidi ni mwenye nyumba wangu. Tunaposema nyumba, tumeoa katika nyumba moja. Jambo la kwanza.
Familia.
Yaani sisi ni familia, kwa maana tumeoa dada wawili, yani mimi ni dada mkubwa akaoa dada mdogo. Kwa hivyo sisi ni wa nyumba. Jambo la pili pia vile vile sisi ni Waislamu. Unaona bana, na sioni tofauti yote pengine mimi leo nikifanya kazi na Ramadhan Kuria ama nikifanya kazi na Ngugi
Ama Yusuf mwenyewe.
Sawa. Sawa. Na pia vile ama kufanya kazi na Yusuf, na pia vile tunatumai baada ya kupona tunaweza kukutana tukafanya collab, tukafanya kazi pamoja. Tumekuwa tukifanya kazi na Yusufu tangu miaka ya zamani, tukiwa na Ibrahim Geshoe, tukiwa na Saidi na tukiwa na Yusufu, tunafanya kazi pamoja, na hakuna siku ambapo kwamba tumebaguana ama tukasema ya kwamba Saidi hafai kufanya kazi na Abubakar ama na huyu bwana anapokuwa anaandika message zake kwa mfano anaandika ujumbe katika mtandao akisema kwamba Saidi, wewe tunajua wewe ni mhubiri wa zamani, mhubiri mzuri, wewe na Yusufu, lakini huyo bwana ambaye kwamba ni mfanya naye kazi sasa hivi tunafaa tumkague ama tumwangalie. Ile jambo kwa kweli si jambo la Kiislamu. Sijui Saidi unaweza semaje kuhusu jambo kama hili?
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni kama alivyosema Sheikh Abubakar. Kwanza kuhusiana na kwamba mimi kuwa na Abubakar, si mara ya kwanza kuwa na Abubakar. Kama wewe umefuatilia mihadhara yetu tangu zamani, hii kazi kwanza, kikundi cha Tauhid Islamic Preachers, kama hujawahi jua, nataka leo ujue. Kikundi cha Tauhid Islamic Preachers, sisi ndio waanzilishi, Yusuf Wambogo, Saidi Mwirigi na huyu kocha Abubakar ambaye unamuona, sisi ndio waanzilishi wa kikundi cha Tauhid Islamic Preachers. Kwa hivyo si kwamba tumeanza kufanya kazi pamoja, na mimi kufanya kazi na Abubakar hakuna mtu aliyenilazimisha, ni kwamba mimi mwenyewe nimekuja nimeungana na Abubakar kwa sababu ni Muislamu mwenzangu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu cha Qur'ani, Waislamu wote ni ndugu. Nini unafaliwa ufanye kama wewe ni ndugu? Wallahi unafaliwa upatanishe wawili wanaokosana, sawa? Mimi na Abubakar hatujakosana, lakini nashangaa inakuwaje leo Muislamu badala ya kuangalia wale waliokosana awalete pamoja, anatafuta wale wameungana kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unataka kuwatenganisha. Kusema Abubakar ana ilmu, wallahi ni kitu kibaya sana. Wewe kama una ilmu, wallahi mashallah, lakini ndugu yangu hakuna haja ya kumwingilia ama ya kumtukana ama ya kumdhalilisha katika mtandao. Kwa hivyo ndugu yetu Abubakar alinielezea, kwanza amekusamehea, umemkosea lakini amekusamehea. Kwa hivyo na wewe pia ambaye utatutazama umemkashifu Abubakar, pia wewe kama amekukosea Abubakar, hebu mface, umuelezee alikukosea wapi na wapi, sio kuandika message na kuandika comment za kumtukana Abubakar. Kwa hivyo mimi niko na Abubakar kwa sababu tumeridhia kwa pamoja, na si kwamba ati kufanya na Yusuf haifai kufanya na mtu mwingine. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya na maswahaba, alishirikiana, na baada ya Mtume Muhammad kuondoka katika duniani, wallahi maswahaba walishirikiana, ndio mpaka Uislamu ukafika hapa. Kwa hivyo hizi mambo kidogo kidogo ndio zinafanya sisi Waislamu tunarudisha Uislamu wetu nyuma. Sina mengi ndugu yangu Abubakar.
Basi alhamdulillah, naam,
Alafu kwa taarifa, Kwa sasa ama endelea tu Abubakar.
Naam, alhamdulillah, kwanza kabisa nazidi kuwashukuru wote ambao kwamba tumekuwa nao katika mtandao wakitufuatilia na wakisaidia katika swala moja au swala lingine. Kwanza kabisa nashukuru wale ambao kwamba tumeshirikiana nao katika swala la gari. Gari limekuwa ni kero, na gari hili kwa kuwa lilikuwa ni second hand, imekuwa ni kila siku kwa fundi, kila siku kwa fundi, mara pale mara pale mara hapa, imechemka zaidi ya mara mbili, na kuchemka inakuwa gasket nyingine, inakuwa nini nyingine, na yote ni gharama ndugu zangu Waislamu. Kile ambacho kama tunaomba ndugu zangu Waislamu ni tupate nusura, tuweze kunusuriana sisi kwa sisi. In tansurullaha yansurukum. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, pia narudi tena nikiwaambia hii kazi ya dawa iko na changamoto zake. Changamoto ni nyingi ambazo tunazipata katika dawa, mitihani ni mingi ambayo tunaipata katika dawa. Sisi ni wanadamu, tunakula, tunakunywa, tuko na familia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho mnafalia mfanye, tunahitaji mfuko wa dawa. Mfuko wa dawa. Sasa hivi tumerudi katika mji wa Nakuru. Wallahi ukiangalia video zetu zile ambazo tumepita, tulienda Kajiado tukafanya dawa mitaani, tukaenda sehemu inaitwa
Sehemu yetu
sijui Sere ni Sere Isenet, tukifanya Isenet, tumeenda mpaka sehemu za Loitoktok. Yote hii ni kwa sababu ya kufanya dawa na kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ukiona support yako, tunahitaji mfuko wa dawa takriban shilingi 50,000 ili tuweze kwenda katika maeneo mbalimbali, mashambani, kule ndani kabisa tuweze kwenda. Kwa hivyo kama uko na support yako, tafadhali ndugu yangu Muislamu, namba ya simu ndio hii 0725 237 763. Namba ya simu ni 0725 237 763. Italeta Abubakar Hassan, na wallahi kila atakayetoa, ukitoa 1000 tunakuletea feedback, ukitoa 500 tunakuletea feedback ya kwamba wallahi mnaendelea kutoa, na ikitimia tutaweza kuanza safari zetu, tuende sehemu za kila aina ili tuweze kufikisha dawa kwa uwepesi kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kama uko tayari kujitolea, inasemekana intansurullaha yansurukum, tunusuru dini ya Allah naye Allah atatunusuru yaumul kiyama. Kwa hivyo mfuko wetu wa dawa tunatarajia tuweze kupata shilingi 50,000 ili tuweze kuenda sehemu za Kisumu. Tunaingia Kisumu, tuingie Bondo, tuingie Siaya, tuingie mpaka kule ndani baharini, sehemu inaitwa Remba, tunaingia Remba Highland kwenda kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Remba Highland. Kwanza kabisa natoa nafasi kushukuru ndugu yetu huyu ambaye kwamba alitunulia mfuko mzuri huu. Hii bag unaiona hapa ni mmoja katika Waislamu alijitolea. Leo kuna mama ambaye kwamba anaitwa Hawa, naye amejitolea akatunulia stand ya speaker, na kesho mtaweza kuona kwenye box ambapo kwamba tutaonesha, na hii yote ni katika nini. Na tunashukuru pia dada yetu mmoja alijitolea futari kwa ajili ya waliosilimu, na pia vile tunashukuru Raha Driving School kwa kuwafuturisha vijana ambao kwamba wamesilimu takriban vijana 20 na mama 10, na update yake pia tutawaletea, ama vipi Saidi?
Inshallah tutaleta hiyo update. Na pia tunashukuru ndugu yetu pia namsahaugi sana ndugu yetu Faisal, huwa ananisupport sana upande ya dawa.
Mashallah.
Wallahi Faisal, Mwenyezi Mungu akulipe fi dunia wal akhirah. Unajua watu kama sisi ni watu ambao pengine tumetengwa. Wallahi mara mingi mimi huona nimetengwa na watu wengi sana, hata kama nilikuwa na mtu fulani na fulani, bali unakuta watu wametutenga ama nimetengwa kwa sababu ya vitu kadhaa wa kadhaa, lakini inshallah sionekani ni muhimu kwa watu wengi sana.
Yaani inaonekana kama muhimu.
Hata katika group ambao nilikuwa, wallahi sionekani mimi ni kitu muhimu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu ndiye atakayenilipa. Unaniona leo nasimama hapa, wallahi tulikuwa na kundi nzuri sana, iko na gari, iko na vyombo, iko na kila kitu, lakini kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ya ubinafsi, leo naona watu kama sisi tunapata shida, hatuna vyombo, lakini si kutaka kwetu, wallahi ni kwa sababu ya uongozi na uongozi mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawaomba kama uko na support yako, uko na chochote ambacho unaweza kutuwekea katika simu, namba yetu ya simu tumeiweka hapo, tuweze kusaidiana inshallah. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.